Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika nukta zangu leo nimechagua kuzungumza kuhusu mauti. Anasema Mwenyezi Mungu katika sura Ankabut aya 57 baada bismillahir rahmanir rahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kila nafsi itaonja mauti, kisha kwetu mutaregeshwa. Yaani aya hii ni aya ambayo yafaa ituamshe sote katika usingizi, katika ghafla, katika kujisahau. Kila nafsi itaonja mauti. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo tuweza kupita isipokuwa kupitia kwa mauti. Pia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika mauti yale ambayo munayakimbia kwa hakika yatawafikia. Takimbia kimbieni, lakini mwisho yatawafikia. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mutaregeshwa kwa mjuzi wa ghaibu na shahada, mjuzi wa yaliyofichika na yaliyo wazi, kisha mutajulishwa yale ambayo mliokuwa mkiyafanya. Hizi ni aya ambazo zafaa zitutoe katika bumbuazi, zitutoe katika mughafala, zituregeshe fahamu zetu, tuweze kujua lengo la sisi kuwa hapa duniani, lengo la sisi kuweko hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kuwa sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hivyo hilo ndio lengo letu sisi la kuwepo duniani. Na mara kwa mara Qur'ani imetutajia mauti, na kando na Qur'ani pia sisi tunayaona kwa macho yetu. Mara kwa mara tunaona mauti, tunaona wenzetu ambao leo tuko nao tutazungumza nao, kesho hawapo. Tunaona wenzetu ambao tuliishi nao, ndugu zetu tuliozaliwa nao, wazazi wetu, watoto wetu, twawaona leo tunao na kesho hatuko nao. Yaani hili kama kuna mawaidha makubwa basi ni mawaidha haya ambayo leo mtu uko naye na kesho mtu yule hayuko, ili kujikumbusha nafsi zetu kuhusiana na mauti. Hii aya nilitangulia kuisoma sasa hivi ni kuwa mauti hayakimbiliki. Mauti hayana njia nyingine. Yaani sisi hatuna njia nyingine ya kumfikia Mwenyezi Mungu isipokuwa kupitia kwa mauti. Mtume amesema zidisheni dhikri ya kiondoa ladha. Aliwaambia sahaba zake kuwa zidisheni dhikri ya kiondoa ladha. Akaulizwa kiondoa ladha ni nini ya Rasulullah? Akasema ni mauti. Mauti ndio yanaondoa ladha ya maisha. Unapokuwa katika kilele cha kuenjoy maisha yako, unapokuwa katika kilele cha kufurahia maisha yako, ama kilele cha mafanikio, moja kwa moja wapaswa ukumbuke na mauti. Maanake hayagi wala hayabishi hodi, wafanya kushtukia tu mauti yashafika. Kwa hivyo hii ni kumbukumbu nzuri sana ya kuwa kesho ama leo nitakutana na Mola wangu. Je, ni vipi ambavyo nitaweza kukutana naye? Pia Mtume amesema kumbukeni sana mauti, kwani kwa kuyakumbuka Mwenyezi Mungu anatuamsha moyo, nyoyo zetu. Tukikumbuka mauti, Mwenyezi Mungu anakuwa anatuamsha nyoyo zetu na atafanya wepesi katika kufariki kwa huyo mtu ambaye atakayekumbuka mauti. Kila tunapokumbuka mauti, nyoyo zetu za uhai, zapata uhai. Kwa sababu gani? Tunakumbuka kama hii dunia, haya maisha tunayoishi sasa ni leo na kesho, ama ni leo, kesho naweza hata nisiwepo. Si maisha ya kusema ni milele, niweke mipango yangu ya milele. Aya hizi na nukta hii ambayo nimezungumzia tukumbusha kuwa hakuna jambo la uhakika hapa duniani kama mauti. Hakuna kitu chenye uhakika kama mauti. Mwanamke aweza kupata ujauzito, akabeba ujauzito, lakini hana uhakika kama nitafikisha miezi 9 ama labda naweza kuavya mimba. Anapofikisha miezi 9 hana uhakika kama ule mtoto atamzaa akiwa salama ama atakuwa ashakufa. Anapomzaa akiwa salama hana uhakika kama ule mtoto atakuwa katika zile siku zake za kwanza ama atakuwa. Maanake ni kitu dhaifu sana wa ule mtoto.
Hana uhakika kama huu mtoto yuweza kupita katika hichi kipindi ama hatapita, yuweza akafikwa na mauti. Kitu ambacho tuna uhakika nacho ni mauti. Mtu anaweza kutoka akasema wacha niende nikatarazaki, lakini Mwenyezi Mungu siku ile akawa riski yake ameipanga kivingine, riski ya kula labda akakosa. Akitoka mtu kama vile hana uhakika ni wapi naenda kuangukia, ni wapi naweza kupata riski yangu, ni nini kitafanyika katika hii leo yangu, ingawa inaweza kuwa na mipango yake, lakini mtu kama yule huwa hana uhakika ni kitu gani ambacho chaweza kikafanyika katika ile siku yake. Lakini kitu ambacho tunatakikana tuwe na uhakika nacho ni mauti. Na cha kusikitisha ni kuwa hatujui ni wakati gani yatatufikia. Kwa hivyo kwa vile hatujui wakati gani, yatakikana tuwe tuko tayari wakati wowote. Malakul maut akitujia kama leo akisema twende, twataka tutakwenda, hatutaki tutakwenda. Kwa hivyo ni lazima, kwa sababu sina hiari mimi, ni lazima niwe niko tayari kwa ajili ya hiyo safari ambayo haina mbadala, haina kuhonga, haina kubadilisha wala kusema leo basi nisende mimi ende mtu fulani. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo ni lazima sisi tuweze kujiandaa kwa ajili ya mauti. Tunaweza kujiandaa katika kufanya mambo mengi. Tunaweza kupanga mipango ya miaka 5, 10, 20 baadaye. Twaipanga sisi leo katika maisha yetu. Lakini kile ambacho ni kitu chenye uhakika kabisa katika maisha hata hatushughuliki nacho. Napanga nataka kujenga nyumba yangu, hii nyumba yangu inshallah pale nitapabomoa nipaeke hivi. Watoto wangu inshallah nataka wasome wafike mahali fulani, wawe madaktari, wawe kina nani, wawe kina nani. Sijui mipango yangu hii fulani inshallah nataka nifanye mpaka itimie ama ifikie hali fulani. Kila kitu twakipangia isipokuwa safari yetu yenye uhakika ndo ambao watu waisahau. Isipokuwa safari ile ambayo hakuna mtu ambaye hata mmoja atasalimika nayo. Hakuna hata mtu mmoja atasalimika na ile safari. Lakini hiyo twaiweka pending huwa. Nitafikiria kesho, nitafikiria ama nitapanga kesho, nitapanga kesho kutwa, na kihali halisi ni kuwa hatuiwazi wala hatuifikirii ile safari. Nabii mmoja nadhani Nabii Nuh alayhi salam, umri aliishi umri mkubwa sana. Lakini katika umri wake wote mkubwa alioishi alijenga nyumba. Kijumba chake kilikuwa kidogo mpaka yasemekana kilala miguu iko nje. Manabii tuambiwa walikuwa na warefu, walikuwa na vimo vikubwa kweli. Sasa akilala ile nyumba ni ndogo, yeye ni mkubwa kuliko ile nyumba yake. Mpaka watu wakimwambia kwa nini hujengi nyumba ambayo itakutosha vizuri, nyumba kubwa vizuri ya nafasi. Akasema sasa mimi nijenge nyumba kubwa ya nafasi wakati maisha yangu, umri wangu hapa duniani ni mdogo sana. Sasa hivi naondoka. Nabii Nuh tuambiwa alayhi salam alikaa miaka 950 akiwaita watu, akiwapatia watu dawa, akiwaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini tuambiwa total ya umri wake kando na kuanza kufanya dawa ni miaka 2500. Yaani umri wake mzima ni miaka 2500. Na yeye ameishi katika kijumba kidogo akisema kama hana uhakika wa kesho kuishi. Kwa hivyo kwa nini ajenge nyumba kubwa? Kwa nini atengeze nyumba permanent katika ulimwengu huu ambao ni wa kupita? Sasa sisi wakati ule mitume wengi walikuwa wakiishi umri mrefu, miaka mia ngapi, miaka mia ngapi. Sisi hata 100 hatufikishi. Umri mdogo mdogo sasa hivi watu huenda. Vitu vingi vachangia katika kusababisha watu tufe haraka haraka kuliko babu zetu, kuliko waliotutangulia. Vyakula, alafu na dhambi tunazozifanya nyingi za rejareja na za jumla, hizo zote zapunguza ile baraka katika umri, watu wakuwa wafa mapema mapema. Lakini sasa ndo utakuta sisi ambao twafa mapema. Hebu tazama majumba yetu, angalia majumba yetu tunavyojenga, magorofa makubwa makubwa. Angalia akaunti zetu benki tunavyoweka, twaweka tukiekeza, twaweka tukiekeza. Angalia vile ambavyo twahini watu ili tupate kujiwekea sisi ya kesho na kesho kutwa, ya miaka 10 na miaka 20 ijayo. Vile ambavyo twanyanyasa watu, vile ambavyo twadhulumu watu ili tupate kujiwekea sisi, tupate kujifaidisha sisi kwa mipango ya miaka 10, mipango ya miaka 20. Wakati jambo lenye uhakika la mauti hatushughuliki nalo.
Jambo lenye uhakika kuwa safari yangu kuna siku itafika niende nikakutana naye Mola wangu. Hatushughuliki wala hatuna habari na hilo. Yaani tukizika, kila siku twazika wenzetu. Na tuambiwa mauti ni mawaidha tosha kwa yule ambaye atafikiria, kwa yule mwenye kuzingatia. Mauti ni mawaidha. Na ni wangapi wafa? Kila siku lazima watu wazikwe. Kila siku lazima tutasikia habari ya kifo. Kama sikuona wenzetu tukiwa nao, tutaona kwenye ma TV na kadhalika, watu wafa kwa jumla jumla. Lakini hilo halitoshi kutuamsha sisi kuwa na mimi kesho naweza kufikiwa na mauti, ama na mimi niko safarini, hata si kesho, pengine sasa hivi mauti yaweza kunifikia. Mtume pia amesema kama mtu atafufuliwa katika lile jambo alilolifanya la mwisho alipokuwa yuaishi, atafufuliwa nalo. Kwa hivyo ikiwa ulikuwa katika maasia ya Mwenyezi Mungu wakati ule mauti akakufika, basi tujue mimi na wewe kuwa hilo ndo jambo ambalo Mwenyezi Mungu atatufufua tukilifanya. Je, kuna yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kukutana na Mola wake hali ya kuwa alikuwa anamuasi? Labda mauti yanifike, audhu billahi min dhalik, mauti yanifike nikiwa nimevaa nguo zangu nusu uchi, natembea uchi barabarani, nafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, tena siyafanyi kwa siri, nafanya kila mtu anione. Maanake siku hizi ndo style hiyo ya kuwa mtu anamuasi Mwenyezi Mungu paruanja, ajali tena. Sasa lau kama tuwaweza kukaa tukazingatia kuwa hii hali ambayo niko nayo hivi sasa, lau mauti yanifika hapa katika kumwasi Mwenyezi Mungu, nitafufuliwa hivi hivi. Naona wengi wetu tungeweza kupunguza hizi harakati ambazo hazina maana katika maisha yetu. Tuambiwa kama kukumbuka mauti ni ibada. Ukae ufikirie, ukumbuke mauti. Na mimi kuna siku mauti yatanifika. Tumeambiwa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kuna siku na mimi yatanifika, sijui ni leo, sijui ni kesho, sijui ni mwakani, sijui, ni kitu ambacho sijui kitafanyika lini, lakini nina uhakika kabisa kuwa kitafanyika. Kwa hivyo tendo bora ambalo tunatakana tufanye ni kujiandaa kwa ajili ya mauti, kujiandaa kwa ajili ya hii safari ambayo ni ya lazima. Mtu anapotaka kwenda safari hukusanya, huhakikisha katika begi lake kuna nguo za kulalia mule ndani, kuna nguo za baridi, labda anakokwenda kuna baridi, kuna nguo za joto, labda anakokwenda kuna joto kali, kuna chakula cha kutosha katika safari yake, kuna maji ya kutosha ambayo yatamfaa katika safari yake, dawa atabeba lazima, kama ni mtu ambaye ana ugonjwa ule wa kujiregelea atahakikisha na dawa, hata kama hana ugonjwa wa kujiregelea atabeba hata kama ni dawa za maumivu. Yani kila kitu yakifikiria, akikipangia katika safari yake. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatakana sisi tufanye, tufikirie na kujipangia katika safari ambayo haina shaka ndani yake, safari ambayo kila mmoja wetu ataisafiri, njia ambayo kila mmoja wetu atapitia. Ni lazima tukae tujifikirie na tuanze kujiandaa sasa. Ikiwa alikuwa bado hatujaanza maandalizi, basi huu ndo wakati, tusingoje kesho, kwa sababu kesho hatuna uhakika nayo. Tumeambiwa kama mwanadamu ana siku tatu, jana yake ambayo ishapita hana control nayo, ishapita, hakuna kitu iweza kurekebisha kwa sababu ashafanya aliyofanya na jana ishapita. Ana kesho yake ambayo haijafika, kwa hivyo hana hakika nayo, nitafika ama sitafika. Na kisha ana leo yake ambayo ndio yuaishi, ambayo ndio yuweza kubadilisha lile jambo baya akalifanya zuri na akaweza kujiboresha yeye mwenyewe. Kwa hivyo tuwe wale binadamu ambao tuwazingatia zaidi hii leo yetu ndio ambao tuko nayo, tuizingatie zaidi ili tuweze kujibadilisha. Tutakapofika na mauti, basi tufike hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameridhika na sisi. Ningependa kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie mimi na wewe tuwe ni waja wenye kukumbuka mauti, tuweze kujaribu na kuanza kujiandaa kwa ajili ya mauti, kwa sababu kama nilivyosema ni safari ambayo kila mmoja ataipitia. Kwa hivyo safari nzuri, wanasema amka twende, ni watu waganao. Safari nzuri ni ya yule mtu ambaye amejiandaa tayari kwa ajili ya safari. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya safari ambayo haina shaka ndani yake. Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie somo zetu na swala zetu na sadaka zetu, atuongoze, atufungue fahamu tuweze kuzingatia Tuweze kuzingatia yale tunayoyaona yanayotukumbusha kuwa njia yetu yaelekea kwake yeye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.